Ili kupata taarifa zetu, usisahau kucomment na kusubscribe. Mambo vipi ndugu mtazamaji wa GTV Media? Na hii exclusive interview ambazo nafanya na watu wengi sana mtaani. Wanakuambia kipindi kinaitwa Leo Mtaani. Unajua mtaani kuna nini? Sema nini? Nifuate ujue kitu gani kipo mtaani. Bwana, kama nilivyokuambia, hakuna kitu kizuri kama kuomba msamaha na hakuna kitu kibaya kama kujifanya wewe nunda. Sema nini? Mtaani kuna vitu vingi sana. Naenda kutana nazo. Sam Kibo wataisoma. Bwana, kama nilivyokuambia GTV inapita kila mtaa na inapita kuongea na raia mbalimbali. Na leo niko na mwanadada hapa kama nilivyokuambia, mtaa kwa mtaa. Mdada wetu najua atajitambulisha mwenyewe, sijui anaitwa nani, kwa hiyo sitaki niongee mengi sana. Mambo vipi dadake?
Poa.
Salama kabisa.
Salama.
Okay, unaitwa nani labda?
Kwa majina naitwa Neema Julius Kalenga.
Julius?
Kalenga.
Julius Kalinga, unafanya kazi gani labda?
Najishughulisha na mama ntilie.
Mama ntilie. Okay, unauzia wapi?
Kibo.
Okay. Hivi mada yetu leo inasema hivi, kati ya mwanamke na mwanamume nani anaweza kumchiti mwenzake?
Kwanza kabisa binafsi niseme inategemeana. Mimi labda naweza nikasemea upande wangu jinsi ninavyojua. Kati ya mwanaume na mwanamke tofauti yake iko hapa. Kwanza kabisa kunakuwa na ile ya kutoheshimiana, aidha mwanamke au aidha mwanaume. Ni hivyo.
Kwa hiyo lengo lako kubwa, yani nataka nijue, yani niseme kwa upande wako ni mwanamume ni mwanamke, nataka kitu kimoja.
Naweza nikasema vice versa, wote yani tukawa tuko level moja.
Kwa hiyo maana inategemeana na tabia maana.
Unaweza kukuta labda mwanaume naye ana tabia yake na mwanamke pia ana tabia yake.
Ushawahi kumchiti bwana wako?
Hapana, sijawahi, ila yeye aliwahi.
Ila yeye aliwahi. Ulijuaje kama amekuchiti?
Kwa sababu naona tu matendo jinsi yanavyoenda. Kama mwanzo labda tulikuwa tunaishi vizuri, afu mwisho wa siku nakuta mtu anabadilika hivi na hivi. Labda kila ukijaribu kujishusha unakuta mwenzako yani haelewi kabisa. Ni kitu ambacho tayari ameshapata mwanamke mwingine huko nje.
Bwana, dada yetu anakuambia kati ya mwanaume na mwanamke, mwanamume ndo anaanza kuchiti. Lakini mi bado sijaishia hapo, nataka nijue kweli. Dada yake, nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Haya, asante, nashukuru pia.
Asante sana bwana. Endelee kutangozana na mimi, kuongozana na mimi nikupe data mbalimbali. Bwana, kama nilivyokuambia mtaa kwa mtaa, nilikuwa na dada yake. Saizi niko na mabraza hapa, nataka nichonge nao niwaambie mada gani tunazungumzia na watoe maoni yao. Sema nini? Naitwa Sam Kibo na unaweza kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram natumia Sam Kibo, au unaweza kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii GTV Media. Bwana, sema nini? Ungana nami nikupe data kamili. Oi, mambo vipi?
Safi brother, mambo vipi?
Kama kaa.
Good kabisa.
Naona umetisha kinoma noma, tinted ya maana.
Ah, hivyo hivyo kawaida.
Kinoma noma bwana. Sema da. Nimeingia lakini sijapiga hodi, sema tu ndo hivyo hivyo kibabe babe. Mambo vipi?
Poa msitu.
Fresh kabisa.
Safi safi.
Mzuka.
Udi.
Bwana, mambo vipi? Kama kaa kabisa.
Show kabisa.
Mzee umejitenga pembeni kabisa.
Kawaida tu sinajua au nini.
Ah, wauni nini?
Watu wote inga bana.
Kibalia. Bwana, kama nilivyokuambia madango leo nataka niongee nao washikaji, watupe nao maoni yao.
Karibu karibu.
Bwana, kwanza nafurahi sana kuwakuta hapa. Najua tutachonga vitu vingi sana, tuongee mambo mengi sana. Au labda hapa kuna kiongozi ambaye yeye mwenyewe kidogo kiongozi wa vijana. Mimi sio kiongozi mzee. Si unajua mimi uongozi wangu nachungulia jicho tu kwenye kamera. Bwana, kama nilivyokuambia mada yetu leo inasema kwamba mwanamke na mwanamume nani anawahi kumchiti mwenzake? Swali hili atatujibia brother zetu. Sema unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Eric Elisa Kanwakaita.
Sogea kidogo kwenye kamera.
Mimi naitwa Eric Elisa Kanwakaita.
Aha, okay. Hivi wewe unavyofikiria wewe kwa upande wako, kati ya mwanamke au mwanamume nani anawahi kumchiti mwenzake?
Inategemea imetokea katika mazingira yapi.
Ah, wewe sina mpenzi wako?
Naye.
Unaye?
Okay, sasa unaweza kufikiria labda unavyoangalia wanaume au wanawake, nani anawahi kuwachiti wapenzi zao?
Anaye approach mara nyingi ni mwanaume, kwa ndo the source nachoamini mimi.
Wewe unaamini hicho? Ulishawahi kuchitiwa na mpenzi wako?
Pia nimeshawahi, lakini inategemea sababu ilikuwa nini. Unaweza ukalaumu, ndio maana nikwambia inategemea upande wa pili wa shilingi.
Okay, naona wengine wamepoa sana vijana wenzangu. Mambo vipi lakini?
Mambo poa mwanangu.
Wewe kwako wewe unavyofikiria wewe, kati ya mwanamke au mwanamume, nani anawahi kumchiti mwenzake?
Navyohisi mimi ni wote, yani inategemea kwenye hali gani ambayo umekutana na situation ya kumwacha mtu.
Una mpenzi?
Kwa sasa hivi sina, ni mahusiano bado.
Ai bwana, jamaa anatudanganya huyo. Anasema ana mpenzi mwanangu, inawezekanaje wakati mimi mwenyewe nina mpenzi? Tuambie kweli baba.
Sina.
Mimi sitaki nikucheleweshe sana, nikuchoshe. Sema ninashukuru sana wadau wangu. Fresh mwanangu. Kinoma noma. Sema mwanangu jiongea mwanangu, hebu sogea kidogo hapa rafiki yangu. Sogea bwana, sogea kidogo hapa. Fresh lakini kama kaa.
Kama kawaida. Shoka.
Unaitwa nani?
Karimu.
Karim. Karim babu, si nyimbo ya Alikiba hii?
Kabisa.
Sema we mada yetu, najua mada yetu umeisikia. Wewe unahisi ni nani hapa?
Ah, mimi naona maboi tunazingua. Naamini hivyo.
Bwana. Anasema maboya anazingua mwanangu. Hivi mimi nahisi kama kweli au unaonaje alichosema jamaa?
Kwa maono yake.
Kwa maono yake.
Kila mtu na mtazamo wake, unamkuta situation hizo lazima ajitetee kivyake. Anasema wanaume.
Sema huyu jamaa nilichogundua kitu kimoja. Yaani ana ile kuonea wanawake. Ni kweli kabisa.
Yaani wewe jiulize kwa nini hivi mwanamke akifumaniwa unajua anaachwa siku hiyo hiyo. Kila unaweza ukafumaniwa alafu inakuwa baridi tu. Wewe unaomba samahani, maisha yanaendelea. Sasa wewe ujiulize hapo. Tuna
Mimi napenda kuongeza kitu cha mwisho niongeze. Hivi kwa upande wako, kwa nini mwanamke akiitwa anajua tu kwamba anaenda kutongozwa?
fikra zetu sisi watu wenye tamaa sasa. Sawa. Unajua kuna mwanamke mwingine unajua kuna kijijini mwanamke anakupa maji anapiga goti. Paka unamaliza kunywa anamrudishia. Ushakuona hiko kitu? Kuna mwanamke mwingine ndo alivyofunzwa hivyo, sasa ushangaa unamuita hawezi kukataa kuitwa, anakuja kusikiliza. Chanele, lakini nyinyi mnaona wengine nikimuita yule demu ajua anamtongoza. Hamna, ni fikra tu.
Wewe unadhani mpaka saizi hiyo ipo ya kupigia magoti hiyo?
Ipo, hujatembea wewe. Mimi mwaka huu tu nimeiona, nimeenda sehemu sijawahi kufika na nimeiona mwanzo mwisho.
Ndugu mtazamaji, hivi kweli mimi mwenyewe mwanangu nimetembea vijiji vingi sana lakini sijaona kupigiwa magoti enzi hizo. Sema nini saizi mitandao imetawala. Wewe unahisi kijiji gani saizi kinafanya hivyo?
Nani? Karagwe, Bukoba.
Bwana, jamaa umetisha kinoma noma. Sema mimi sina cha kuongea. Ila mada hii nataka nifikishe kwa wanawake. Niwatakia wa jamaa. Nijue kwamba na wenyewe wamesema kwa upande wao na wanawake watasema kwa upande wao, lakini mimi nataka ni dili na wanawake saizi niwaulize na wenyewe wanasemaje.